Shughuli ya ufukuaji imekuwa ikiendelea shwari, lakini sasa imetatizwa na mvua inayonyesha. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, ambaye amekuwa katika eneo la makaburi ya Shakahola, kaunti ya Kilifi, amesema ufukuaji wa makaburi umesitishwa kwa muda na utaendelea kutegemea na ushauri wa wataalamu.
Experts have advised us that the procedure of doing exhumations for purposes of judicial and court processes involve a lot of sensitivity, including the ground must be dry to a certain level.
Waziri pia ameamua kikosi cha uchunguzi kibadilishwe. Amesema kuwa kuanzia usiku huu maafisa wa uchunguzi watakuwa ni wale waandamizi kutoka Nairobi.
Operation Commander, the level and seniority of the Operation Commander has been upscaled. The director of Criminal Investigations has also upscaled the level of leadership here on site, and therefore investigations are going to get new of higher rank from Nairobi, effective tonight. That is not my job to announce. It is the job of the commanders of the National Police Service to announce.
Akifanya matangazo hayo, Kindiki ameapa kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya wahubiri wanaotumia dini vibaya na serikali itatoa matangazo zaidi kuhusu usimamizi wa makanisa.
The last we are going to have this kind of thing in this country. Are trying to tell us they know God more than the rest of us. I want to tell them it doesn't matter who you know. Here in Kenya, out there in the world, or even in the spiritual realm, we don't care whom you know. We will come for you. You are a murderer.
Idadi ya miili iliyofukuliwa kufikia sasa ni 108. Wakati huo huo, zaidi ya watu 400 wamefika katika eneo la Malindi kutafuta wapendwa wao ambao walipotea katika njia ya kutatanisha. Kulingana na mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Pwani, Hassan Musa, watu 227 kati ya waliopotea ni watoto walio na umri wa chini miaka 17. Baadhi ya familia hizo, hata hivyo, zimeomba serikali kuweka wazi idadi ya watu waliookolewa na miili iliyofukuliwa eneo hilo ili kuwapata wapendwa wao. Yakijiri hayo, babake mmoja wa wafuasi sita wa Paul Mackenzie waliofikishwa mahakamani Shanzu, kaunti ya Mombasa, Cleophas Atanda kutoka eneo la Mashirombe Lokohe huko Butere, amesema amestaajabu kumwona mwanawe mahakamani ilhali alimlea vyema.
Baada ya hiyo mambo ya shule, hapa nyumbani alikuwa tu mtu mkulima, akawa mtu wa kupenda kanisa. Alikuwa anaomba kwa kanisa linaitwa UPC hapa Butai. Tengana na mwanamke, hataki watoto, hataki mwanamke. Akasema imani yake haikubaliani na watu kama sisi, msee na huyo, maanake sisi ni watu mba siku.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.